Sasa hivi sasa hapa Tanzania, hapa Kyela wala maeneo mengine, sisi mwisho kulala saa 6. Tunashinda kujiachia. Kuna watu wengine wanataka kufanya kazi mpaka usiku, hatufanyi. Fimbo juu, viboko na viboko vingi. Kulala mwisho saa 6, hakuna kutembea zaidi ya hapo. Kweli Tanzania nzima hii wote mnaishia saa 6 kulala. Orofea pale muda wote, hadi muda wote polisi wanashinda pale Orofea, ambako ni mama zetu wanafanya biashara. Mimi mamangu anafanya biashara pale Orofea muda wote.
Kwanza kabisa mniwe radhi kwa sababu tulivyoweka hilo agizo la mwisho saa 6 hali ya usalama ilikuwa haijakaa vizuri, na kwa bahati mbaya mambo yalikuwa mengi tukasahau kulitoa hilo agizo. Kwa hiyo kwa muktadha huu mnaruhusiwa kufanya kazi masaa 24.
Katika hili nataka niwahakikishie bodaboda mnaoendesha maguta, wamama mnaouza chakula, mama na baba ntilie, madereva, katika ahadi 13 za Mheshimiwa Rais ambazo amezitoa katika siku 100, mojawapo inazungumza kurasimisha shughuli za makundi haya ambayo nimeyataja, ili yawe makundi rasmi, ili baadaye tutengeneze mkakati maalum utakaohusisha bima za afya, utakaohusisha hifadhi ya jamii katika makundi haya. Dhamira ni kuhakikisha kila kijana ambaye ameamua kujipambania mwenyewe, serikali inaendelea kutengeneza mazingira mazuri. Na hii wizara mwanzo wake ndio huo, ndio maana leo niko hapa Kyela. Ningeweza kukaa ofisini nikaagiza mafaili, nikaletewa mafaili yanayohusiana na mambo ya Kyela, lakini nisingesikia haya ambayo umeyasema. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema nenda kawasikilize vijana wenzako wanasema nini, wanawaza nini, na mimi nikimaliza nitachukua mawazo haya nitampelekea kwa ajili ya utekelezaji, na niwahakikishie tutashughulikia mambo hayo.